Well, natumai mambo yako yanakwenda fresh kabisa na karibu kwa wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako. It's another beautiful day, Jumatatu tulivu kabisa tarehe 4 mwezi wa 10. Yeah, ndo tumeianza wiki hii na ni mwanzoni kabisa mwa mwezi wa 10, lakini mambo yanazidi kuwa mengi huko kwenye mitandao ya kijamii. Of course hii habari ambayo nahitaji kukujuza sasa hivi ni nzito, mimi sielewi wewe utaipokeaje, lakini ngoja tu nikujuze ili nawe uweze kufahamu kile kitu ambacho kinaendelea huko mitandaoni. Niko na familia ya Diamond Platnumz. Of course familia ya Diamond Platnumz ina memba wengi sana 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 sana, lakini zaidi nahitaji kumzungumzia Uncle Shamte kutokana na nyepesi nyepesi ambazo zimetufikia, lakini pia ni miongoni mwa habari ambazo zime make headline na kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii bana, ni kuhusiana na Uncle Shamte ati kutimuliwa kwa Diamond Platnumz, na aliyekifanya hiko kitu ni Diamond baada ya kugundua kwamba Uncle Shamte ni mtu ambaye yuko pale hana mapenzi mazuri kwa familia, hana mapenzi ya dhati kwa mama, ila tu yuko kwa ajili tu ya kutumia pesa na hajiongezi wala nini. Watu wakasema jamani, amekuwa hayo, mbona miaka nenda rudi tunamuona Mama Dangote na mume wake, sasa mbona leo hii ndo mmekuja kuligundua hilo ama ni vipi? Na haya yote ameyasema Mwijaku DC wa Instagram kupitia Twitter yake. Ameposti hayo mambo, lakini baadaye Uncle Shamte naye akaja akafungukia hiyo issue, ambapo mpaka sasa hatuelewi kama yana ukweli kiasi gani, maana Uncle Shamte ni kama alijibu kimafumbo mafumbo hivi, ukijaribu kufuatilia teksti zake za huko WhatsApp, japo hajaenda direct, ni kama mafumbo fulani hivi ameyatoa mara tu baada ya kuona hizi stories zinasikika sikika, nazo zimeanza kusikika. Mwijaku alizungumzia muda mrefu kidogo, lakini hizi zimeanza kutrend mara tu baada ya Uncle Shamte kuto kuonekana kwenye birthday party ya huyu mtoto wake, ama anko wake Diamond. Unafahamu tarehe 2 ndio ilikuwa birthday yake, na usiku wa tarehe 2 party kubwa sana aliifanya Diamond pale Mbezi Beach, tukawaona wakina Zuchu, Rayvanny, tukaona kina nani Romy Jones, tukamwona Kiesma, Mama Dangote, lakini mtu ambaye hakuwepo na si kawaida yake kabisa ni Uncle Shamte. Watu wakawa wanasema jamani, ni kitu gani ambacho kimetokea? Je, hawa watu ni kweli wamekorofishana? Maana inasemekana kwamba Mama Dangote na Diamond kidogo havivi kidogo, sababu Mama Dangote bado anamhitaji mume wake, lakini Diamond amesema hapana mama, haiwezekani mtu akae tu hapa bila kujiongeza wala ni na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo alianza Mwijaku. Ngoja nikusomee vitu ambavyo ameviandika Mwijaku, lakini baadaye nitakupeleka kwa Uncle Shamte kitu ambacho amekizungumzia kuhusiana na tetesi hizi hapa. Mwijaku kwenye Instagram page yake Septemba 30 aliandika hivi: laana imeanza kuwatafuna wao kwa wao, saa wameanza kutengana, ila baba wa taifa alisema ukianza kula nyama ya mtu utakula hadi ndugu zako. Sasa leo mama na mwana nao wamegombana, Mwambino hamtaki anko, eti ajiongezi, aondoke anakula bure eti, alafu akacheka. Mwambino, Mwijaku anatumia jina la Mwambino. Mwambino ni Diamond Platnumz. Sijui hilo jina amelipata wapi, lakini hapo unaona namna ambavyo aliandika kwamba laana imeanza kuwatafuna wao kwa wao, wameanza kutengana. Alafu akasema baba taifa alisema ukianza kula nyama ya mtu utakula hadi ndugu. Sasa leo hii mama na mwana nao wamegombana. Yaani mama ambaye ni Mama Dangote pamoja na mtoto wake Diamond eti wamegombana. Diamond hamtaki uncle kwa sababu hajiongezi, kwa hiyo aondoke tu ati anakula vya bure. Hakuishia hapo, akaja akaposti kitu kingine akaandika, aliyesikia voice note ya mama Mwambino anitumie, alafu akacheka. Mama ameamua kumnyea Mwambino eti koma, huyu ni baba yako hata kama mnalingana. Patamu hapo, maharamia waanza kutengana muda wowote kinanuka. Alafu akaandika DC aibu aibu aibu. Kwa jaribu kusema aliyesikia voice, huenda kuna voice ambayo ilikuwepo Mama Dangote alikuwa anajaribu kumsema mtoto wake kwamba koma, huyu ni baba yako hata kama mnalingana. Kwa hiyo kidogo kwa mujibu wa Mwijaku anasema kuna ugomvi uliotokea kati ya Mama Diamond pamoja na Diamond mara tu baada ya Diamond hivyo yani kumtaka huyu baba aondoke. Kwa hiyo mama kwa namna ambavyo anamkubali na kumpenda sana Uncle Shamte anamwambia hata kama mmelingana umri, unafahamu umri wa Uncle Shamte kidogo ni mdogo ukilinganisha na umri wa Mama Dangote. Kwa hiyo Mama Dangote anaona kama Diamond labda ni anaona kama ni umri sawa hivi, ni rika moja pamoja na Na yule Uncle Shamte, ndio maana anasema hivi. Kwa hiyo mama yake hapa anajaribu kumfundisha adabu, anamwambia embu ukome, bana, huyu ni baba yako hata kama mnalingana. Kwa mama na mwana kidogo lugha zimetofautiana, na ni kweli Uncle Shamte kwenye birthday hakuwepo, na ila tu alimposti Diamond siku ile ya birthday yake, aliandika heshima ndo kitu kikubwa sana ulichojaliwa, na hii huwa naiona inatoka ndani ya moyo wako. Mungu akutunze sana sana mwanangu. Watu wakaanza hapa kukomenti kumwambia kwamba unajikosha, mara leo hii unamuita mtoto wako, sio tena uncle. Unaona kama huyu hapa alicomment hapa Uncle Shamte alivyomuishi birthday na mimi Diamond. Huyu hapa alicomment akasema mwanao jamani, du kujikosha kubaya. Lakini mwingine akasema jamani jamani, hivi wewe unajiita anyway. Mwingine hapa alicomment akasema lakini hana heshima kwa wanawake, ametudhalilisha mno. Kuna huyu hapa alicomment akasema Kisauti si alisema hawa wako na bifu kiasi kwamba Diamond anataka Shamte aachane na mamake, ila mama kakaza na kaenda mbali zaidi kuwa Diamond kamfukuza Shamte atoke kwa mama yake. Shamte kakataa na kusema ampe mtaji wa matairi na asipompatia tu anatoboa siri za Mondi. Sasa hapa kweli wa caption hiyo kuna wenye makosana kweli, se Kisauti atajaletea umbea feki aibike. Kisauti sijui ni nani, lakini anajaribu kusema hapa amesikia maneno kutoka kwa huyo Kisauti kwamba hawa watu wanabifu, kwamba Diamond anamtaka Uncle Shamte aweze kuachana na mama yake, ila mama yake Mama Dangote amekaza ama amegoma, unaona, na akaenda mbali zaidi kuwa Diamond kumfukuza Shamte atoke kwa mama yake. Shamte kakataa. Kwa hiyo Shamte amekataa, akasema kama vipi ampe mtaji, na kama asipompatia basi atatoboa siri za Diamond. Je, ni siri zipi? Anyway, Uncle Shamte naye akaja akafunguka yake kuhusiana na hayo. Unaona? Kwanza akaja hapa siku moja iliyopita aliposti picha ya Tiffah, ni picha mpya ya Princess Tiffah, then akaandika ukinitoa nduki na wewe sijui itakuwaje. Unaona alivyoandika? Yani ukinitoa nduki na wewe sijui itakuwaje. Lakini ukiachana na hii, kuna ile ambayo Romy Johnson alikuja hapa akaposti vipande vile vya party ya iliyokuwa inaendelea pale Mbezi Beach siku ile ya birthday party ambapo Uncle Shamte hakuwepo. Romy aliandika, mdogo wangu Dai afanya party ya kufuru nyumbani kwake Mbezi Beach. Sasa Uncle Shamte akaja hapa akacomment akasema kufukuzwa kubaya jamani, nakosa birthday ya mwanangu. Sasa hapa watu wakasema jamani, je ni mafumbo, je ni kejeli, je ni kiki ama ni vipi? Kwa sababu sometimes bana unaweza ukatengeneza drama. Huenda Uncle Shamte alikuwepo, sema tu hakutaka kuonekana kwa sababu alikuwa anajua kabisa sipoonekana kwenye ile party lazima watu watazungumza, na ni vile ambapo DC alishawahi, huyo Mwijaku DC wa Instagram aliwahi kuzungumza hivyo vitu, kwa akaona ngoja tutembelee upepo huu hapa ili tuendelee kuzungumzwa. Kwa Uncle Shamte alicomment hapa kwenye post ya Romy alivyozungumzia kwa habari ya Diamond kufanya party kubwa sana ya kufuru pale nyumbani kwake Mbezi Beach. Uncle Shamte akaja akacomment akasema kufukuzwa kubaya jamani, nakosa birthday ya mwanangu. Aliandika tu hivyo. Sasa watu wakaja huku, Romy akaja akamuuliza Uncle Shamte, nani kakufukuza anko wangu kipenzi? Mama Dangote akaja akajibu akasema nimemfukuza mimi mama yako. Unaona? Mama Dangote hapa anasema yeye ndo aliyemfukuza. Na Romy ni kama hajui vile kinachoendelea kwamba ni nani kakufukuza. Mama Dangote akaja akasema nimemfukuza mimi mama yako. Na hizi comment zote hapa, haya majibizano yote ni kwa herufi kubwa, ni kama wanaweka msisitizo wa kitu. Sasa Mama Dangote anasema yeye ndo kamfukuza, wakati pengine huku source wanasema kwamba Diamond Platnumz ndiye aliyemfukuza, ila mama amekaza. Sasa hapa ndio replies nyingi nyingi sana. Huyu hapa akasema Uncle Shamte mwanao. Anyway, mwingine alimwambia, alikuja hapa akacomment akasema kwamba Mama Dangote, Mungu awalinde, sio vizuri watu kusubiria watu wagombane, sijui nawafurahisha nini, watasubiri sana, kamwe hamtaachana, walie tu. Huyu hapa anasema Uncle Shamte, kama amefukuzwa huyo sio mwanao tena, anabaki kuwa mshikaji wako tu. Mwingine akamwambia Uncle Shamte pole, sikuoni. Mwingine hapa akamwambia Mama Dangote, ukimfukuza nani atakupa raha, mnataka kiki. Mwingine hapa akaja akasema kwamba, alikuja akacomment akasema Uncle Shamte kwani ulizaa? Huyu hapa anasema pole uncle na vitu vingine kama hivyo. Lakini wengine wanasema kwamba mnatafuta tu kiki. Anyway, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Lakini ukija sehemu nyingine Uncle Shamte alimposti Tiffah then akaandika ukinitoa nduki na wewe sijui itakuwaje. Yaani unajua Uncle Shamte na huyu Tiffah wanataniana ni kama mtu na mkewe kwa sababu ni mtu na mjukuu wake. Kwa hiyo anamwambia na wewe tena ukinifukuza ama ukinitoa nduki sijui itakuwaje. Watu wakacomment, huyu hapa akasema kumbe umetolewa kweli, pole anko, najua mtarudiana tu. Kwa hiyo hii ni kama imeaminisha watu hivi kwamba hey, kumbe ni kweli. Huyu hapa anasema kumbe kweli umetolewa, kumbe kweli umetimliwa. Lakini mwingine hapa akaja akacomment akasema kwamba anko, ukisikiliza maneno ya wenye wivu utakonda, keep moving. Huyu hapa anasema anko, achana na waje, songa mbele, ni wivu tu. Kwa hiyo kuna wengine ambao hawaamini kama ni kweli wameachana ama wametimuliwa. Unaona? Huyu hapa anasema ungeachwa sasa hivi ungekuwa monchwari. Huyu hapa anasema waache waongea wanoko, wewe piga kazi. Mwingine akasema yaani anavyozidi kukua ndivyo kanavyozidi kuwa karembo. Hapa anamzungumzia huyo Tiffah na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo hapa sasa haieleweki kwamba DC ama huyo Mwijaku alitoa wapi hayo maneno ama taarifa zake hizo amezitolea wapi kusema kwamba hawa wamekosana ama Diamond kamtimua huyu Uncle Shamte kwa sababu hana chochote anachokileta katika familia, aondoke tu, anakula bure eti, yani hajiongezi wala nini. Sasa sijui anataka ajiongeze kwa vipi, lakini Uncle Shamte huku ameendelea kujibu kwa mafumbo huku akimwambia Tiffah kwamba ukinitoa nduki na wewe sijui itakuwaje. Lakini huku kwa Romy anasema kwamba kufukuzwa kubaya kwa sababu ameikosa birthday ya mtoto wake. Mama Dangote naye akasema ni yeye ndiye aliyemfukuza. Unahisi ni kitu gani ambacho kinaendelea? Mara nyingi sana Mwijaku huwa kuna vitu ambavyo anavizungumza vinaweza visitokee muda huo, ila vikatokea baadaye, ama ni kweli vikawa vimetokea muda huo, sema tu ni wachache sana, ama kuna wengine wanaweza wasiamini, ila Mwijaku ana source nyingi sana ambazo huwa zinampatia taarifa. Yaani umbea wa Mwijaku most of the time ni kama wamange, unakuwa kama unashiba shiba hivi. Lakini posti ambazo nimezipitia pia kupitia Instagram page yake Uncle Shamte kule Insta story, nimemwona asubuhi akiwa na familia ile ya Diamond, nimemwona na wale watoto wa Esma, Baby Taraji na Tahia wakiwa kwenye gari. Sasa sielewi haya mambo yanakuwaje kuwaje, kama mtu umefukuzwa ama umetimliwa, si ina maana haupo tena kwenye hiyo familia. Sasa mbona Uncle Shamte bado yupo na hii familia? Ama ilikuwa kipindi cha mwanzoni, ila sasa hivi kwa kuwa mama alikaza, kwa hiyo baba amerudi tena. Pengine inaweza ikawa hivyo, ila hatuwezi kujua. Nimeona tu ni vema niweze kukujuza hili jambo ambalo linaendelea huko likimhusisha Diamond ati kumtimua Uncle Shamte, lakini mama amekaza, namwambia embu, naomba kabisa kabisa kabisa, hata kama mmelingana, lakini huyu ni baba yako, haijalishi kimetokea kitu gani, embu just have some respect. Embu drop comment yako niambie. Lakini kwa habari nyingine endelea kutufuatilia, kusubscribe channel hii. Sina la ziada. Mary.